Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Asante Mungu wa hema la makimbilio, asante Mungu wa mama yetu Prophetess Joan. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya saa hii na majira haya ambaye Baba yetu umetuwezesha kutukutana tena mahali hapa. Tunajua mkono wake na roho yake Bwana iko pamoja nasi mahali hapa Bwana. Asante Mungu kwa sababu kuna jambo ambalo umekusudia kuzungumza nasi siku ya leo. Baba, tunakukaribisha. Si mimi ninayezungumza wala si kinywa changu, bali ni Roho Mtakatifu ndiye unayetaka kusema nasi. Sema nami Bwana, sema nasi Mungu wetu na Bwana. Tuondoe hapa tulipo, tukapate hatua nyingine zaidi kwa ajili ya ukuu na utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana, watumishi wa Bwana.
Amen.
Karibuni tukae. Praise Mungu awabariki sana. Kazi mnayofanya ni njema sana sana sana.
Amen.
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 Mnatupitisha mahali pazuri. Mimi kwa kweli sisemi uongo, ni mmoja wa watu ambaye ninafurahia sana praise, lakini pia moyoni mwangu na majuto. Majuto yangu sijui ni kwa nini sijui kuimba. Yaani mimi ningekuwa najua kuimba. Nafikiri hata Steven siku moja nilimwambia. Nikamwambia kama ungekuwa jaji akanifundisha kuimba, kwa kweli pia wangefurahi. Lakini sasa mimi sijui kwamba ni sauti ya 5 au ya 7 au ya 9. Kwa sababu mimi nikianza kuimba naimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, narudi ya 4, narudi ya 9, mpaka ya 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwanza hongera sana kwa ajili ya mfungo. Amen. Kwa ajili ya mfungo mzuri. Mfungo ambao una njia. Mfungo ambao tulisema kwamba unatupa au unatuongoza katika ramani ya jinsi ambavyo tutakavyouendea mwaka huu, au namna gani tutaishi mwaka huu, au tutatembeaje. Amen. Tumeingia katika mfungo ambaye tumeamua kumtanguliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeamua mwaka huu kumtanguliza nani? Kumtanguliza Mungu. Tumetaka Mungu atuongoze. Yamkini miaka yote au kipindi chote tulianza kwa akili zetu, tulianza kwa fikra zetu. Lakini mwaka huu tumesema kwanza, Mungu kwanza. Amen. Mungu kwanza. Kuna usemi unasema Tanzania kwanza, si ndio? Lakini sisi tunasema Mungu kwanza. Bwana asifiwe sana. Katika hili ndiyo maana tukaamua kuanza na mfungo. Mfungo tumeufanya kama nini? Kama limbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tumejinyima kula kwa muda wa siku 21, lakini kama Mungu atakupa kibali utafanyaje? Utaongeza. Kama juzi nabii alivyosema kwamba ukiamua kufanya kufunga iwe ni nini? Iwe ni desturi yako, utakuja kufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunatembea na pale mahali ambapo wale ambao walikuja jana nabii alipoishia au alipoanzia. Amen. Tunatembea na kanuni za maombi yajibiwayo na kuvunja ukimya wa mbingu. Katika ili maombi yetu haya yaweze kufanikiwa kuna kanuni. Bwana asifiwe sana. Kuna kanuni. Sasa jana tuliangalia au tuliweza kusikia nabii akituongoza katika kanuni kadhaa. Kanuni kubwa jana aliyetuongoza pia, adui mkubwa wa maombi au wa kujibiwa maombi yetu ni nani? Ni dhambi. Amen.
Nabii jana alielezea kwa kirefu sana na alielezea vizuri sana. Lengo la kanuni hizi tutakazoenda kuziangalia leo ni kupata ufunguo wa kujibiwa maombi yetu ya siku 21. Ufunguo wa kujibiwa katika maombi yetu ya mfungo. Amen. Ndio tunakwenda kuangalia kanuni. Tunajibiwaje? Au ni wapi tunapokosea alafu tunakuwa hatupati majibu. Mwisho tunabaki kulalamika, mwisho tunabaki kunungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuko katika siku za mfungo wa kinabii. Mungu wetu sisi tunasema si sanamu. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu sio nini? Si sanamu. Mungu wetu ni Mungu anayejibu. Ukienda ukizungumza na sanamu, sanamu alijibu. Amen. Sanamu alifanyeje? Alijibu. Kweli au si kweli? Lakini Mungu wetu sisi ni Mungu ambaye anajibu. Ni Mungu ambaye anasikia. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia ni namna gani tunakwenda kupambana na mbingu zisikae kimya. Amen. Mungu wetu ni Mungu anayejibu. Maombi haya ya siku 21 yasije yakaishia wapi? Yasije yakaishia darini. Yasije yakaishia darini. Tunataka yapenye mpaka mbingu zijibu. Lakini ili mbingu zijibu kuna kanuni. Tunataka maombi yetu yafike kwenye kiti cha enzi. Yaani Mungu ayasikie, aseme kweli hapa pana nini? Kuna watu wamenigusa. Yesu alisema ni nani aliyenigusa vazi langu? Amen. Sasa na sisi tunataka katika haya maombi ya siku 21 Mungu aone kweli kuna watu wamenigusa. Kama si mimi basi ni wewe. Labda kama si mimi ninayeomba vibaya basi ni wewe. Lakini usikubali kuwa wewe wala nisikubali kuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunaenda kuangalia kanuni. Tutaangalia kanuni kama mbili au tatu au kama nne, muda utakavyoturuhusu. Lakini kanuni ya kwanza ni ya msukumo wa udhubutu. Msukumo wa udhubutu ambao tunaupata kutoka katika kitabu cha Mathayo 7:7. Tusome mtumishi wa Bwana.
Mathayo mlango wa 7
mstari wa 7.
Inasema, ombeni nanyi mtapewa.
1,
tafuteni nanyi mtaona.
2,
bisheni nanyi mtafunguliwa.
3. Amen. Mambo matatu. Yesu anatupa nini? Mambo matatu. La kwanza kuomba, la pili kutafuta, la tatu kubisha. Bwana asifiwe sana. Haya mambo ya tatu ndiye kanuni ya sisi kujibiwa maombi yetu. Ndiye mojawapo ya kanuni pia ya sisi kujibiwa nini? Maombi yetu. Mungu anataka watu wenye shauku. Usiwe unaomba kinyonge. Amen. Usiombe nini? Usiombe kinyonge. Omba ukiwa unajiamini. Omba ukiwa unajua kwamba ardhi, mbingu, bahari, kila kitu kitatetemeka na kitafanyaje? Kitajibu. Bwana asifiwe sana. Amen. Mbinguni hakuhitaji vitu nini? Vitu vinyonge vinyonge. Bwana asifiwe sana. Hakuhitaji vitu vinyonge vinyonge. Mungu anataka watu wenye shauku. Usiombe kinyonge. Hii ni kanuni ya kutokukata tamaa. Ya kutokukata, yani siku zote mtu mwenye shauku au mtu mwenye imani hawezi kufanyaje? Hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo katika mfungo wetu wa siku 21 lazima tuwe na msimamo wa kwamba sitoki hapa mpaka nifanyeje? Nibarikiwe. Sitoki, sikuachii Mungu. Kama nani? Nani alimng'ang'ania nani mpaka akajibiwa? Yakobo. Amen. Alimng'ang'ania malaika, Lakini ukijaribu kusema zaidi, wanasema kwamba alimng'ang'ania Mungu, akamwambia sikuachii mpaka utakapofanyaje? Utakaponibariki. Kwa hiyo sisi tumeingia katika huu mfungo tukimlazimisha Mungu. Juzi tulisema hapa, juzi niliongea, sikuachii mpaka utakaponibariki. Umeamua kukaa na njaa, umeamua kufunga, umeamua kusacrifice ile hela yako ambao ulikuwa uile mchana. Amen. Labda umeamua kuitoa sadaka. Lazima ujue namna ya kung'ang'ania. Bwana asifiwe sana. Ujue namna ya kufanyaje? Ya kung'ang'ania, ili Mungu ajue kweli kuna mtu ambaye yuko serious. Juzi nabii aliongea hapa, no sio juzi, jana. Alisema unaweza ukawa mtu wa maneno mengi sana, ukaomba hata masaa 3 hata masaa 4, lakini maombi yako yanakuwa sio maombi ya kutoka, yani unaongea kwa sababu wewe ni fundi wa kuongea, kwa sababu wewe ni fundi wa kufanyaje, wa kupanga maneno, lakini hayatoki katika kilindi cha nini, cha moyo wako. Amen. Si maombi ya nini, ya dhati. Bwana asifiwe sana. Sio maombi ya dhati. Kwa hiyo inatakiwa ujue kabisa kupitia mfungo huu nimeng'ang'ania. Uingize akilini, uingize moyoni mwako kujua kwamba umeng'ang'ania, na si kuomba tu alafu ukakaa kimya. Unapiga hatua ya kuomba, ya kuomba, ya kuomba, ya kuomba, hatua ya kung'ang'ania. Unaamka usiku unaomba. Si kwamba tunaomba hapa, ukishatoka pale mlangoni imeisha. Imefanyaje? Imeisha hiyo. Si ndio watoto wa mjini wanavyosema, eh? Imeisha hiyo. Lakini tunatakiwa tung'ang'anie. Ilikuwa kanuni ya kwanza, msukumo wa udhubutu, ambayo ni Mathayo 7:7. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya pili, kuomba kwa lengo sahihi. Kuomba kwa lengo sahihi. Mfano wa Yabesi. Jana tulifundishwa kwa kirefu sana kuhusu nani? Kuhusu Yabesi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 10 inasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Amen. Amen.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Naye Mungu akamjalia. Yabesi alijua kuwa ili maisha yake yabadilike lazima amlilie Mungu wa Israeli. Kumlingana ni kumlilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alijua kabisa maisha yake yeye, maisha yako wewe, maisha yangu mimi hayawezi kubadilika. Yaani unajua, yani hapa hakuna mtu ambaye ameshafika. Bwana asifiwe sana. Wote bado tuna malengo, uongo kweli? Wote bado tuna malengo. Wote bado tunahitaji kufika mbele na mbele na mbele na mbele zaidi. Amen. Hata ukienda, yaani hata ukienda hapa mjini ukimsimamisha sijui tajiri gani, bado atakwambia kwamba hajafika. Kwa hiyo kama hata ni sadaka zake, ni kafara zake, ni mifungo yake, bado naye anaendelea huko. Anaendelea kutumikia zile madhabahu zake. Amen. Anaendelea kutumikia zile madhabahu zake. Lakini sisi ambaye tunamshukuru Mungu tuko katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Yabesi alimlingana Mungu. Yani alihakikisha kwamba anamlilia Mungu. Anamlilia Mungu. Alijua kabisa hakuna kitu chochote kitakachoweza kumpa majibu zaidi ya nini? Zaidi ya Mungu. Wewe na mimi hakuna kitu chochote kinachoweza kutupa majibu yetu. Hata mfungo wa siku 21 tumefunga kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumefunga kwa ajili ya Mungu atujibu.
Yaani kwa ajili yetu sisi, ili Mungu yaani unajua Mungu yeye ana kila kitu. Yaani sisi hata tusipoomba. Walisema hata waimbaji mliambiwaje hata msipoimba mawe yataimba. Kwa hiyo sisi Mungu hatumpunguzii kitu chochote. Kwani tangia ulimwengu umeumbwa mpaka leo Mungu ana watu wangapi? Si wengi? Au na waliokufa na bado na hatujui mwisho wa dunia utakuwa lini. Unaweza kukuta hapa hata theluthi ya robo bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anataka uonyeshe. Mungu hana, yani yeye vyote vijazavyo nchi ni nani, ni vya nani? Ni mali ya Bwana. Amen. Lakini Mungu amekupa. Lakini anataka pia uonyeshe wewe kujali. Amekupa kula kila siku, basi hizi siku kadhaa hebu funga kwa ajili yangu. Anaonyesha kweli huyu mtu ameamua kujinyima kwa ajili yangu. Hata nikimpa huyu kweli atanitumikia. Ameweza kukaa njaa kweli, hata nikimpa iko siku atakaa njaa kwa ajili ya kumpa huyu na huyu, au kwa ajili ya kumsaidia mwingine. Amen. Unajua Mungu akikupa hivi, unajua kila kitu huku duniani kanuni yake ni hiyo hiyo. Mungu akikupa usipotoa utafanyaje? Utavimbiwa. Si ndio? Mungu akikupa usipotoa utafanyaje? Utavimbiwa. Hata wewe na mimi ukila, ukala ukala ukala, usipoenda kwenye ile room nzuri, kesho utaweza kula? Sasa ndio maana Mungu akiona wewe anakupa anakupa, alafu anaona hutoi, kesho afanyije? Hakupi. Kwa sababu kama vile ambavyo ukila usipoenda washroom, usipoenda sijui toilet, utavimbiwa, si ndio? Alafu mwisho wa siku utapata madhara. Kwa hiyo Mungu anaona kabisa anakupa, alafu unakuwa humtumikii, Mungu hakupi. Kwa hiyo mtu unakuta mtu anaweza akawa analaumu. Mtu anafika mahali na kujilaumu, Mungu hajanibariki. Lakini Mungu alishakubariki, alishakujaribu kwa kidogo. Bwana asifiwe sana. Alishakujaribu kwa kidogo, hakukuona. Hakukuona, hakuona replay yako, hukumtumikia. Tumezungumza sana kwenye hii kipindi ya mwaka somo hilo. Kama narudia, si ndio? Lakini Mungu ana sababu maalum ya kufanyaje? Ya kuturudisha. Amen. Yabesi alikataa hali ya kawaida, aliomba baraka, kuongezwa mipaka na mkono wa Mungu uwe juu yake. Yaani ile hali ya kawaida Yabesi aliikataa. Kama vile tulivyosema hapa sasa. Tunajiona tumefika lakini bado hatujafanyaje? Hatujafika. Hizi hali za kawaida tumefanyaje? Tumezikataa. Tumezikataa. Bado tunamlingana Mungu, tunamlilia Mungu kama Yabesi. Mungu alimjibu Yabesi kwa sababu sala yake iligusa mpango wa Mungu. Mmenielewa hapo? Alimjibu Yabesi kwa sababu gani? Sala yake iligusa mpango wa Mungu. Wakati tunaanza mwaka tulisema kwamba hivi bajeti zako, alafu nilikuwa sijasoma hata ile somo, bajeti zako umemshirikisha Mungu? Tulizungumza sana hilo somo. Ile mipango yako imemshirikisha Mungu? Sasa tunaona Yabesi, ukienda zaidi kwa wakati wako, ukisoma yale maombi ya Yabesi, utaona ni namna gani pia alivyomwahidi yeye Mungu atakavyombariki. Tunasema kila siku kama kuna kitu cha kupiga vita ni umaskini. Yaani Wachaga ndio wanajuaga, wanaita adha au kadha, adha, wanajuaga adha ya nini? Ya umaskini. Kule Uchagani bwana, kama una hela mzee. Yaani unaona kama tulivyo hapa. Sijui nikwambie ni kijana namna gani atatutuma. Yaani na utanyanyuka ukikimbia. Utanyanyuka kufanyaje? Ukikimbia. Wachaga bwana wana madharau kama huna hela. Wana nini?
Wana madharau. Yaani ingekuwa kuna Wachaga hapa ningewaambia usemi mmoja wa Kichaga wanaosema chicho oreiwe. Yaani wewe una nini? Ah, yuko ndugu yangu hapa. Chicho oreiwe. Wachaga hao. Yaani unaongea mnakuta mko. Yaani una point kwenye kikao unataka kuongea. Lakini hawajajua unataka kuongea. Ambia wewe kaa chini bana, umezoea kutusumbua. Kwa hiyo umasikini ni kitu kibaya, kwa sababu umasikini pia unamtukana Mungu wako. Hebu angalia wewe umeokoka, si ndio? Lakini yani mwambie Mungu, wokovu wangu, nabii kila siku anasemaga hapa, wokovu wangu sio wa nini? Usio wa kimasikini. Kwa sababu umeokoka unashindwa kwenda kumhubiria mtu kuhusu nini? Kuhusu wokovu, kwa sababu yani ukweli wa mambo anakuangalia. Hivi kwanza anakupandisha, anakushusha, anakupandisha, anakushusha. Alafu hao wenzake mwambie jamaa aondoke hapa bana. Manake yani hufanani. Ufanyije? Hufanani. Ndio ile zamani wanasema wale wokovu zamani, ndala moja la blue na ndala moja la, alafu anakuja na kukwambia Mungu ni mzuri. Sasa Mungu ni mzuri nimuone kwako. Mungu ni mzuri nimuone kwako. Nione nywele nzuri kama vile, sio unaita ni mnaita wigi au ni nywele zako eh? Ni nywele zako, zile ni original zake. Unaona? Amezitunza. Zinaitwa crotch. Ah. Sijui bana, unajua wengine saa nyingine labda tunajuaga kununua tu lakini hatujui majina yake. Tunaambiwa labda baba leo kinahitajika hivi, haya haya. Na tunajua tu kusema kwamba umefanyaje? Umependeza. Ehe, tunaambiwa usipomsifia wenzako watafanyaje? Watamsifia. Sasa unajua madhara wenzako kumsifia. Unajua mimi hata wale watoto wangu wadogo wale, yani lazima nihakikishage ninawasifia kwa namna zozote, kwa sababu akienda akiambiwa wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, ile statement kwake haitakuwa geni, kwa sababu hata baba alishaniambiaga. Unaona eh? Hata baba alishafanyaje? Alishaniambia. Sasa kuna wakati mmoja bwana mmoja alinikuta, nilipelekaga watoto wangu wale wakubwa mahali tu wadogo, wakati wakiwa bado wadogo, kapeleka tu mahali kwenda kula. Lakini mimi yani huwa saa nyingine hata sasa hivi naweza nikatoka nao, lakini mimi nikifika kama ni hoteli, umeshachagua vitu vyenu pale, haya nawalipia na waacha. Unaona? Alafu kama labda na hela nyingine mfukoni, nafanyaje? Nawaachia. Watakaa wawe free, waongee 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 mambo yao mpaka watakapomaliza waongeze. Sababu gani? Sawa. Wewe usipompeleka, sawa. Ngoja nitolee mfano wa mabinti zangu hapa wawili. Sawa. Huyu atapelekwa na baba yake pale, sijui Grand Melia, sijui Kibo, sijui wapi wapi wapi, au atapelekwa na nani, si ndio? Lakini atapelekwa na baba yake. Atakuja atamsimulia huyu, jana nimeenda hoteli fulani hivi. Sasa huyu akiangalia hata dalili za babake siku moja kumpeleka pale, kesho amekutana na mzee kama Emmanuel akamwambia njoo kunywa soda, ataacha kwenda? Si atataka naye akamsimulie mwenzake? Atataka naye akamsimulie mwenzake kwamba pale nilienda Grand Melia. Kwa hiyo kuna vitu vingine shetani anaweza anavipanda ndani ya familia kwa kuona ni kawaida, au kwa wewe kudharau dharau, au kwa mimi kudharau dharau, lakini yote hayo ni matokeo ya umaskini. Umaskini inatakiwa tuupinge, tukatae. Kwa nini? Kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui mmojawapo wa kutusababishia hizi dhambi pia ni umaskini. Pia ni nini? Ni umaskini. Kwa hiyo Yabesi alimng'ang'ania Mungu.
Toka katika maisha ya kawaida, akamwambia hapana, haya mimi si maisha yangu, kama vile ambavyo tunavyoomba sasa kwamba haya si maisha yetu, haya maisha tunataka au tunahitaji kuondoka hapo. Ndio maana tukaingia katika mfungo. Amen. Kwa hiyo yale maombi yalimgusa Mungu. Lakini pia kuna maombi ya kuomba nini? Vibaya. Yakobo 4:3. Mungu ajibu maombi yenye tamaa mbaya, ubinafsi. Lazima nia yako ya ndani iwe safi. Yaani unaomba, je, mfungo huu wa kwako ulivyoufunga, mfungo huu maombi yako yalikuwa ni kwa ajili ya kupambana na fulani au kwa ajili ya fulani au kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuringishia. Lakini Mungu hajibu maombi ya namna hiyo. Mungu anataka hebu tusome hiyo 4:3 Yakobo.
Yakobo 4:3 inasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya,
Kwa sababu mwaomba vibaya,
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
ili mzivitumie kwa tamaa zenu. Unaomba ili kuja kupambana na fulani. Unaomba ili pale mtaani kwenu waone kwamba umefanyaje, umebadilika. Hauombi, ni sawa na kwamba mtu ambaye anayekuja kanisani au anaenda kanisani ili mradi aonekane tu kwamba leo hakukaa ndani. Mradi hakukaa ndani, aonekane kwamba leo ameenda kanisani. Huyo haendi kanisani. Yaani anaenda, yaani ametoka nyumbani kwa ajili ya kufurahisha majirani zake au kwa ajili ya kufurahisha nani? Marafiki zake. Lakini hakuna maombi ya ndani ambao aliyokuwa nayo. Kwa hiyo unapokuwa katika maombi, uangalie maombi yako yametarget kitu gani? Yamelenga nini? Bwana asifiwe sana. Yamelenga kitu gani? Je, yamelenga ukuu wa Mungu? Maombi ya namna hiyo Mungu atayajibu. Unataka Mungu akubariki. Mungu akubariki kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utukufu wake au kwa ajili ya manufaa yako? Au kwa ajili ya Kelvin akuone? Au kwa ajili ya nini? Kwa hiyo ni lazima maombi yako yawe ni maombi ambayo yanaendana na utukufu wa nani? Wa Mungu. Ndio maana hata mtu akikuona aone kweli Mungu yuko ndani yako. Mungu amembariki. Sasa mtu anaona Mungu yani anasema huyu jamaa amebarikiwa, lakini akiangalia vitendo vyako, yani hana sababu ya kusema kwamba umefanyaje, umebarikiwa. Kwa sababu utajiri wako au zile baraka zako kwao zinakuwa nini? Mateso tena. Au wanasema zinakuwa ile, wanasemaje? Nongwa. Wanasema zimekuwa nini? Zimekuwa nongwa. Kwa hiyo tujiangalie na tujitafakari katika maombi yetu. Tutakuja kuona huko mbele. Bwana asifiwe sana. Tatu, adui wa maombi ni dhambi na uchafu. Adui wa wewe, adui wa mimi kujibiwa maombi yangu ni dhambi na nini? Ni dhambi na uchafu. Huyo ndio adui mkubwa sana sana sana. Biblia inafananisha watakatifu na manukato, uvumba, mbele za nani? Za Mungu. Watakatifu wanayeomba, Biblia inawafananisha na manukato. Hebu tusomee pale Ufunuo 5:8.
Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 8 inasema, hata alipokitwaa kile kitabu,
Alipokitoa kile kitabu,
hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya nini? Ya watakatifu. Amen. Yaani ni mtakatifu. Utakatifu wako, maombi yako yanasikika, ikiwa ni pamoja na kuomba vizuri. Kwa hiyo vile vile wanasema vinubi vimejaa, Vinini vimejaa?
Wamebeba vitasa ambavyo vimejaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Hebu soma Ufunuo 8:4.
Ufunuo mlango wa 8 mstari wa 4 inasema, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu,
Na moshi wa ule, haya maombi yako sasa, maombi yako ya siku 21 sasa,
ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Kutoka mkononi mwa malaika. Maombi yako, ule moshi unapanda, Mungu akiwa kwenye kiti chake anafurahi, anasema sasa hawa wana wa hema la makimbilio nitawajibu. Hizi siku 21 walizojitoa na maombi yao na kuhudhuria kwao, kwa kweli nitafanyaje? Nitawajibu. Je, maombi yako yananukia, yanatoa harufu au yanatoa harufu mbaya? Sasa wewe si ndio unayejua eh? Wewe ndio unayejua. Dhambi inaharibu harufu ya maombi. Dhambi zetu zinaharibu nini? Harufu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu ni mtakatifu. Hatuwezi kuendelea kutenda dhambi na kutegemea neema izidi kuwa nyingi. Hatuwezi kuendelea kutenda dhambi alafu tuendelee kutegemea nini? Baraka. Yaani hilo Mungu ameliweka wazi kabisa, wala hajafanyaje? Wala hajapepesa. Yeye ni mtakatifu, wala hakaribiani na nini? Na uchafu. Kwa hiyo kuendelea kutenda dhambi ni kujitenga na neema ya Mungu. Umejifunga mkanda, umejinyima kula, umejinyima chakula, Alafu bado unakuwa unatenda dhambi. Mimi unajua bana, mimi sisi kama nabii anavyosemaga tunafundishaga vitu ambavyo tumepitia. Yaani hii kufunga na kutenda dhambi. Mimi nilikuwaga mmoja hapo zamani, lakini sasa wakati huo mimi ninafunga. Siwaambii sasa hivi, wakati huo nilikuwa sijaijua kweli. Mimi nilikuwa nafunga lakini nilikuwa siendi kanisani wakati huo, lakini nilikuwa nina neema. Amen. Na hiyo neema ndio yaani mimi siku nikitoa ushuhuda, hiyo neema imeniokoa na mambo gani? Kwa kweli nitashangaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na tendesi yangu. Kwa wiki nilikuwa nafunga mara hizi 3. Na hiyo ilitokea tu siku moja atakuja kupeni huo ushuhuda kwa rafiki yangu fulani tu nilimwona anafunga, lakini mimi ile neema ikanivaa. Na sasa mimi nilikuwa nikifunga, yaani ikifikia ile saa ukaribia kufungua, lazima nikatafutia baridi kwanza. Yaani ndio nilikuwa nafungulia. Sasa wakati huo ndio naambia, yani ni neema, yani ni neema kwa sababu pale ilikuwa ni X. Ilikuwa ni nini? Ni X. Lakini wanasema hivi, kutokujua sheria sio sababu ya kuvunja sheria. Yaani ukipelekwa mahakamani utafungwa tu. Hutasema nilikuwa sifanyije? Sijui. Huo utetezi wa kwamba nilikuwa sijui huo haufanyiji, haupoki. Kwa hiyo wakati huo yani sasa hivi nafanyaga kuna wakati na kujaga hapa labda ile maombi ya usiku ile. Natoa sadaka pia Mungu, hem kumbuka ile. Hebu sasa hivi, yani izimue, yani ihuishe. Uifanye, yani sadaka hii, yani samee lile. Hebu kumbuka ule mfungo wangu ule ambao nilikuwa nafungua sijui na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hakaribiani na uchafu. Umefunga, tumefunga hizi siku, tufunge kweli.
Tuwe watu wa kujiosha, tuwe watu wasafi mbele za Mungu. Tujue jinsi ambavyo dhambi Mungu, yani sijui kwenye Biblia dhambi imeongelewa mara ngapi, lakini itakuwa imeongelewa mara nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana, hasa hasa kuwa katika mfungo na kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa katika mfungo na kufanyaje? Na kutenda dhambi. Lakini pia hiyo, achana na ile namna yangu ndio kwa naisema mimi. Ziko namna nyingi sana hata mpaka sasa hivi. Hata unaweza kumchukua mtu kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi amefunga, lakini mchana huu ameshakorofishana na mfanyakazi mwenzake, ameshakorofishana na jirani, alikuwa anadai, ameshapiga simu, ametukana matusi yote. Si ndio? Haya, ameshamuwazia, ameshawaza uovu. Ili kujibiwa maombi katika siku zetu 21 lazima tutengeneze na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima uwe mtu wa kutengeneza ili majibu yako yaweze kupatikana, ili maombi yako yaweze kuwa manukato mbele za Mungu. Kuwa mtu wa kutengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa kutengeneza na nani? Na Mungu. Usiwe mtu wa kudharau dharau. Amen. Tengeneza na Mungu. Tupa vinyago vyote, achana na vinyago vyote. Tupa nini? Vinyago vyote. Tupa uasherati wote, tupa ulevi, tupa uzinzi wote. Tupa husda, tupa wivu, achana na hivyo vitu kabisa. Ndio maana akasema kuna dhambi ambazo za haraka haraka. Yaani unaweza kuta tangia asubuhi hapa kuna watu ambao ameshamuonea, wewe umeshamuonea wivu yule mwanafunzi mwenzako yule ambaye leo umeambiwa ile alipasua sana. Si ulikasirika, ulinuna kidogo? Unaona? Tupa wivu. Yaani jinyenyekeze mbele za Bwana, kuwa mtu ambaye hakikisha moyo wako ni safi siku zote mbele za nani? Za Mungu. Hivyo vinyago vyote hivyo mwambie Mungu hapana. Amen. Vinyago vyote hivyo vikatae kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 21 ukiweza kuwa na ile nguvu ya maombi, na ile nguvu ya kujinyenyekeza, na ile nguvu ya toba, kwa kweli utamuona Bwana. Utafanyaje? Utamuona Bwana kabisa. Baadaye utaenda kusoma tena Yakobo 5:16, hiyo utaandika tu. Amen. Tunaenda kuangalia tena namba 4, msaidizi mkuu, ambaye huko nyuma nilikuwa ninatengeneza, nilikuwa ninakutengenezea njia ni namna gani sasa unakuja kuishi au kujua namna gani ya kumtumia huyu msaidizi mkuu, yani nafasi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Asi. Siku hizi watu mnanitangulia bana. Zamani nimekuwa mnitangulii. Kumbe maswali yangu yanasaidiage. Ehe. Bwana asifiwe sana. Nafasi ya nani? Nafasi ya Roho Mtakatifu. Warumi 8:26-27.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 na 27 inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ndio siri kubwa ambayo watu wengi wanaisahau. Bila Roho Mtakatifu maombi yetu ni kelele tu. Si umesikia jinsi alivyosema Tulivyosoma hapo. Yeye ndio anayefanyaje? Anayetusaidia. Lakini pia yeye ndio anayetukumbusha. Na pale tunapoomba vibaya yeye ndio anayefanyaje? Anayetusahihisha. Amen. Hii siri ni siri ambayo watu wengi tunaisahau. Tunamsahau Roho Mtakatifu sana katika maombi yetu.
Yaani bila Roho Mtakatifu maombi yetu ni kelele. Maombi yetu ni nini? Ni kelele tu. Roho Mtakatifu ndiye kitu muhimu sana katika maisha yetu. Ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa akiondoka alisema sitawaacha nini? Yatima. Nitawaachia nani? Nitawaachia huyo msaidizi ambaye ndio nani? Ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio siri kubwa ambayo wewe watu wengi wanaisahau. Kumbuka kumtafuta sana, kumhitaji sana Roho Mtakatifu. Yaani mambo yako na maombi yako yatakuwa mepesi ukiwa na Roho. Hata ukija hapa, umekuja hata kwa ajili ya unabii, kwa ajili ya deliverance, itakuwa ni rahisi sana sana sana. Amen. Kama vile ambavyo utakuwa ni msafi. Unajua kuna watu ambao tunakuja kanisani lakini tunakujaga kukumbuka kutubu tunapoingia pale. Unakuta wakati mtu alipoingia, wakati anapokaa ndo pale anapofanyaje, ndo anapotubu. Amen. Lakini wengine hawatubu. Wengine ni kwa sababu tulizoea kuona kwamba mtu anapoingia kanisani kwanza anainamisha kichwa chini ili watu wamuone, si ndio? Ni kweli? Na wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo kuna watu ambao toba yao ni mpaka wawe mlangoni mwa kanisa. Wakishaingia kanisani ndio wanafanya nini? Ndio wanatubu. Yaani kuna mtu kabisa hajui uhusiano wake na Roho Mtakatifu. Hajui uhusiano wake na Roho Mtakatifu. Au hatujui kuisikiliza sauti ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Hata unapokuwa katikati ya maombi, kujua sasa hii ni sauti ya nani? Hii ni sauti ya Roho Mtakatifu au ni sauti ya ile roho nyingine. Ndio maana unakuta hata kama kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuambia ufanye, kwa sababu ulishazoea sauti nyingi, ulishakuwa hujui namna ya kutofautisha sauti, unakuta hata kuna kitu Mungu anataka ufanye, wewe unakuwa unasema ah, huyu ni adui bana, hii sio sauti ya Mungu. Labda kwa sababu kitu kile unaona labda ni gharama au ni kitu kikubwa, lakini Roho Mtakatifu amekufundisha vile kwa sababu labda amejua kuna namna unavyoona mbingu inatakiwa iachie. Bwana asifiwe sana. Mbingu inatakiwa ifanyeje? Iachie. Sasa bila sadaka hii, bila kujitoa hii, bila sacrifice hii, huwezi kufanikiwa. Roho Mtakatifu anafundishaga sana. Ndio maana unasikia nabii anasema kuna sauti unaisikia, kuna sauti unaisikia, usidharau, iheshimu sauti hiyo. Kuna sauti za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu akupe nguvu ya kuweza kujua hii ni sauti ya Roho Mtakatifu au ni sauti ya nani. Lakini tunaenda kuangalia pia, tumemwangalia Roho Mtakatifu, lakini tuangalie kazi za Roho Mtakatifu kwenye maombi. Kazi za Roho Mtakatifu kwenye maombi. Yamkini nimeshazizungumzia, lakini nimezizungumzia kwa jumla, lakini nitazichambua kidogo. Kazi za Roho Mtakatifu kwenye maombi, moja, huondoa udhaifu. Kazi za Roho Mtakatifu moja, huondoa nini? Huondoa udhaifu. Wakati mwili umechoka kwa kufunga, Roho Mtakatifu anakupa nguvu. Unapokuwa kwenye maombi haya, hata ya mfungo, umechoka, hata wakati mwingine umechoka kwa kufunga, lakini Roho Mtakatifu anakupa nini? Anakupa nguvu. Roho Mtakatifu anaendelea kukuimarisha. Tumesema moja, Roho Mtakatifu huondoa udhaifu. Mbili, huombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Huombea kwa kufanyaje? Kwa kuugua, yani kiasi cha juu, ile deep sana. Anaingia deep ambapo akili ya kawaida haiwezi kufika. Yaani unaweza kukuta unaomba, unajikuta umeombea kitu ambacho wala ulikuwa hujakiwaza, wala ulikuwa hujafanyaje, hujakitafakari kabisa kukiombea. Lakini Roho Mtakatifu Anaingia deep, anakuombea kwa kuugua, kwa kusikitia. Yani usimchape mtoto bana. Kwa kufanyaje? Kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani kwenye kile kilindi ambacho akili au upeo wako hauwezi kufanyaje? Hauwezi kufika. Kingine, hutuombea kulingana na mapenzi ya Mungu. Sasa hapa ndo pale kwenye yale maombi yako yale. Nataka fulani anione hivi. Walikuwa wanaona nimechoka sana, leo nimekuwa hivi. Waliona sijui nini na nini, leo nimekuwa hivi. Amen. Sasa hapa Roho Mtakatifu anatusawazisha. Sisi tunaomba tunachotaka. Roho Mtakatifu anaomba kile Mungu anachokitaka. Wewe kuna kile ambacho unachokitaka, lakini Mungu anaona zaidi. Roho Mtakatifu anajua huyu shida yake leo hii shilingi 50,000 leo anaenda kukesha baa. Hii 50,000 leo anaenda kukesha baa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ye anaomba kwa usahihi. Anakuombea kwa nini? Anaomba kwa usahihi. Hutuombea kulingana na mapenzi ya Mungu. Wewe mapenzi yako unaomba iwe hiki, iwe hiki, ili fulani akuone, ili iwe hivi, ili uringishie. Lakini Roho Mtakatifu yeye anaomba kwa mapenzi ya Mungu. Anajua hichi kitu huyu mtu akikipata itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Mwingine anajua akipata huyu ataenda kuoa mke wa tatu kama sio wa pili. Ataenda kuoa mke wa tatu kama sio. Sasa kuna watu wengine unakuta wanaomba, Mungu anawabariki. Lakini Mungu saa nyingine anaona kesi, sasa huyu mbona jana nilimpa, mbona hata juzi hakwenda hata na kitenge cha yule mama nyumbani. Hakwenda hata na nini? Na kitenge. Lakini hata ninyi wa mama hamtuleteagi hata mashati eti. Hamtuleteagi hata nini? Mashati. Kwa hiyo mama unaweza kukuta mnakazana kuomba, lakini na ninyi pia mnaomba nini? Mnaomba vibaya. Yaani huyu mwaka huu hajaninunulia kitu, acha nikipata hii hela, hii gauni, alafu simuonyeshe, ataniona tu asubuhi nimevaa. Si ndio hivyo mnafanya? Kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Hema la makimbilio halina watu wa namna hiyo. Amen. Kwa hiyo hutuombea kulingana na mapenzi yake. Hufunua siri. Anakunongoneza nini cha kuomba leo. Anakufunulia. Sio ndio maana pale nilipokuambia ujifunze kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Inawezekana anakunongoneza siri. Fanya 1 2 3. Roho Mtakatifu anakunongoneza, anakufunulia siri, anakuambia huu mwamba hapa, ili uchane huu mwamba unahitaji namna hii. Ili uchane huu mwamba unahitaji viti 50 kanisani. Unahitaji kupaka rangi, unahitaji kufanya hii ili huu mwamba ufanyeje? Upasuke. Kwa sababu si tunaonaga hapa watu wanaofanyiwa deliverance, si mtu anasema kwamba nilitoa sadaka. Sasa ile sadaka unaiovercome namna gani? Unaipita, yani unaizidi namna gani ile sadaka? Kwa hiyo lazima uweze, kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye anakufunulia hiyo siri, anakunong'oneza nini cha kufanya. Tufanye 1 2 3 ili iwe hivi. Wito wetu tunasema kwamba mshirikishe Roho Mtakatifu kabla hujaanza kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu, niongoze, siwezi peke yangu. Yaani Roho Mtakatifu haji kutafutwa mwisho. Umeshakuwa na tatizo, umeshashindwa, ndio unakuja kumtafuta nani? Roho Mtakatifu. Hilo silo kabisa. Roho Mtakatifu anashirikishwa, unamtafuta tangu mwanzo. Ndio maana Yesu alivyoondoka tu alimwacha. Hakufika kule alafu akarudi akasema, nimeona mnateseka sana, ngoja niwaletee nini huyu msaidizi. Yesu Kristo alimwacha. Alisema msibaki nini?
Yatima. Bwana asifiwe sana. Usikubali kuishi maisha bila ya Roho Mtakatifu. Mungu wa kanisa la kinabii, hasa hema la makimbilio, ambaye anajua kujibu. Amini kwamba unapoomba kwa kanuni hizi, kwa ufanisi wa msaada wa Roho Mtakatifu, utajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yako mahali hapa yatajibiwa. Yatajibiwa kwa kufuata hizi kanuni. Kama umeweza kuziandika, kajaribu kuzipitia, utaziona hizi kanuni, na ukifuatilia, iko siku utaniletea sadaka binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Iko siku utaniletea sadaka binafsi. Praise, naomba kidogo tupate nyimbo moja ya kuabudu ya taratibu kabisa. Taratibu kabisa, praise. Nyimbo ya kuabudu. Tutengeneze, tupate uwepo. Ikiwa wimbo wa damu ya Yesu utakuwa mzuri, tuoshe Bwana, utakuwa mzuri, wastahili Bwana.
Damu ya Yesu inanena mema.
Tusimame.
Damu ya Yesu inanena mema.
Wale wanaotaka kupiga magoti watapiga magoti, wanataka kusimama watasimama.
Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Endelea kujitafakari, endelea kutafakari siku zako za ya leo, siku zako zote za maisha yako zilikuwaje, ni dhambi ipi ambayo unaona ni nzito haijasamehewa.
Inanena mema. Inanena mema.
Wakati unaendelea kuabudu, endelea kutafakari.
Inanena mema.
Leo hatuhitaji kujitetea mbele ya Mungu, tunakuja kujisalimisha ili atutakase tupate kujibiwa.
Inanena mema. Inanena mema.
Hatujaja kujitetea mbele ya Mungu, tumekuja kujitakasa ili Mungu atujibu, ili Mungu atujibu.
Inanena mema.
Mungu atusamee dhambi zetu, ili Mungu atusamee dhambi zetu.
Inanena mema. Damu inatutakasa,
Inatutakasa, kasa, tutakasa, kasa, kasa,
inatutakasa, inatutakasa. Damu inatutakasa,
inatutakasa,
damu inatutakasa,
inatutakasa, inatutakasa,
inatutakasa, inatutakasa, inatutakasa,
inatutakasa, inatutakasa.
damu inatutakasa, damu inatukomboa.
Funga macho yako, kaa kimya kabisa kabisa, jitafakari, funga macho yako, kama umepiga magoti, kama umekaa, yani jitafakari kabisa kabisa, zungumza na Mungu wako. Funga macho, usimwangalie jirani yako, mwangalie Mungu tu. Ruhusu Roho Mtakatifu akuonyeshe ni wapi umekosea leo, ni wapi umekosea wiki hii. Je, ni kwa maneno yako, kwa mawazo yako, kwa matendo yako? Je, kuna mtu umeshindwa kumsamehe? Ongea na moyo wako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Itafakari kabisa kabisa kabisa. Ingia kwenye toba nzuri kabisa kabisa. Usimwangalie mtu, jiangalie wewe. Jiangalie sirini, fikiria hata yale matendo yako ya sirini. Ingia kwenye matendo yako ya sirini. Je, kuna mtu hata umeshindwa kumsamehe? Kuna mtu umekasirishana naye leo? Tafakari kabisa. Hata yamkini nyumbani leo umeondokaje asubuhi we na familia yako?
Wewe na familia yako mmeachanaje asubuhi leo, mchana leo umekuwaje? Ofisini kwako, shughuli zako, ndugu zako, ndugu yako ni nani uliyembeba? Jitafakari kabisa kabisa kabisa. Siku hii ni siku nzuri sana ambayo Mungu ameiweka mbele yako. Utajisikia mwepesi kabisa kabisa kabisa. Endelea kuomba, endelea kuingia kwenye toba, tubu kabisa kabisa. Damu ya Yesu inanena mema, inanena damu ya Yesu tutakasa, sawa. Hakikisha unajisikia mwepesi kabisa kabisa. Usiache kitu, wala usione kitu kinakuja unajaribu kukizuia. Usione kitu kinakuja unajaribu kukizuia. Mungu anakuambia tubu kuhusu hili, tubu kuhusu hili. Labda unajisikia vibaya, unaona uchungu sana kumsamehe huyo, unaona uchungu sana kumsamehe huyo. Wewe msamehe tu, msamehe tu. Unaona uchungu, unajisikia, yani unaona kwa nini? Shetani anakuambia ataona umemuogopa. Shetani anakuambia usimsamehe. Hapana, msamehe kabisa kabisa. Mwambie Mungu aondoe kabisa hicho kitu. Toa kabisa, toa kabisa. Toa kabisa, toa kabisa. Mwambie Mungu
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba yangu, ninasogea mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unirehemu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unirehemu e Baba yangu, ninaomba unirehemu e Baba yangu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasogea mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba rehema mahali popote ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako, maana nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu, zimekuwa sababu ya mimi kutokupokea majibu ya maombi yangu. Ninaomba rehema katika jina la Yesu. Unirehemu e Baba yangu, unirehemu e Baba yangu, unirehemu e Baba yangu. Ninaomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema zako, ninaomba unirehemu, naomba unisamehe Baba yangu, naomba unisamehe Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninasogea mbele zako, ninakiri mbele zako ya kwamba ni kweli nimetenda mabaya, ya kwamba ni kweli nimefanya mabaya mbele zako.
usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya.
Ninaomba rehema, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo.
Hakikisha utoke na mzigo leo.
Ninaomba unirehemu kwa damu ya Yesu Kristo.
Hakikisha leo utoke na mzigo mahali hapa.
Ninaomba unirehemu e Baba yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa asante kwa kweli.
Ninakiri mbele zako ya kwamba ni kweli nimebeba watu mioyoni mwangu, nimekuwa mgumu kusamehe. Ninaomba unisamehe, naomba unirehemu e Baba yangu katika jina la Yesu. Ninaomba unirehemu, naomba unirehemu kwa damu ya Yesu Kristo.
Mwambie Mungu aondoe hicho kiburi, aondoe hicho kiburi.
Naomba unisamehe Baba yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kiburi kiondoke kabisa.
E Bwana Yesu, nirehemu katika jina la Yesu Kristo. Niondolee kiburi ndani yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Weka moyo wako wazi kabisa.
Naomba unisamehe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naomba unisamehe katika jina la Yesu.
Roho ya kutokusamehe ikatae.
Naomba unisamehe kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya Mwana-Kondoo. E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Ninaomba rehema zako, naomba rehema zako kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Naomba rehema zako, naomba unirehemu e Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Naomba unirehemu Baba yangu, naomba unirehemu e Baba yangu kwa damu ya Yesu Kristo, maana moyo wangu umejawa na uchafu mwingi. Naomba unisamehe katika jina la Yesu. Moyo wangu umebeba watu, moyo wangu umebeba watu, maana sio mwepesi kusamehe. Naomba unirehemu katika jina la Yesu Kristo. Moyo wangu umejaa kiburi, naomba unisamehe. Moyo wangu umejaa mashindano, naomba unisamehe katika jina la Yesu. Moyo wangu umejaa kujiinua, naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Niondolee Baba yangu, unirehemu siku ya leo, unirehemu e Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Unirehemu e Baba yangu, unirehemu e Baba yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Nirehemu e Baba yangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nirehemu e Baba yangu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naomba unisamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba unisamehe, nirehemu e Baba yangu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Mwana-Kondoo. Niondolee Baba yangu, naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana umesema kwenye neno lako Ya kwamba unasamehe kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe, na wala dhambi zangu utazikumbuka tena. Umesema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kutubu atapata rehema. Bwana Yesu, nasogea mbele zako, ninakiria kwamba ni kweli nimefanya mabaya.
Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye, naomba kwa damu ya Yesu Kristo, naomba kwa damu ya Mwana Kondoo unirehemu katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Tusamehe Bwana Yesu. Futa uovu wetu wetu.
Unirehemu Baba yangu kwa damu ya Yesu Kristo, unirehemu Baba yangu, maana moyo wangu umejaa hasira, naomba unisamehe katika jina la Yesu. Moyo wangu umejaa hasira, moyo wangu umejaa kiburi. We Baba yangu, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Katika jina la Yesu. Amen. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu
Ninakataa kila agano la dhambi
ninakataa kila agano la dhambi linalonirudisha nyuma.
linalonirudisha nyuma. E Shetani, huna nafasi ndani yangu tena.
Ewe Shetani, una nafasi ndani yangu tena, ninajitenga na uovu wako,
Ninajitenga na uovu wako, ninajitenga na uchafu wako, ninajivunja kila kizuizi, ninavunja kila kizuizi cha dhambi juu ya maombezi yangu.
ninajitenga na uchafu wako, ninajivua kila kizuizi, ninavunja kila kizuizi cha dhambi juu ya maombezi yangu
Endelea kuomba, endelea vunja, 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 endelea, endelea.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaondoa kila kizuizi cha dhambi kwenye maisha yangu, kwenye maombi yangu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Mwana Kondoo ninakiondoa, kwa damu ya Yesu Kristo ninakiondoa, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Mwana Kondoo ninaondoa kila kizuizi cha dhambi kwa jina la Yesu Kristo, ninakiondoa kwa damu ya Mwana Kondoo, ninakiondoa katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Mwana Kondoo kila kizuizi cha dhambi katika jina la Yesu Kristo kwenye maombi yangu, kwa damu ya Mwana Kondoo ninakiondoa hiyo dhambi inayonikinga kwa wepesi katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Mwana Kondoo ninaiondoa kwa damu ya Yesu, ninaondoa katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo ninavunja ilo agano la uovu kwa damu ya Mwana Kondoo katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo wa Nazareti, kila kizuizi chochote,
Hiyo dhambi inayonikinga kwa wepesi kwa damu ya Mwana Kondoo, inayokuwa kizuizi kwenye maombi yangu katika jina la Yesu Kristo ninaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, ninavunja, navunja hicho kizuizi kwa damu ya Mwana Kondoo, ninakivunja hicho kizuizi cha dhambi katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Mwana Kondoo ninakivunja hicho kizuizi cha dhambi katika jina la Yesu Kristo kwenye maombi yangu, nakivunja kwa damu ya Yesu Kristo, nakivunja katika jina la Yesu, ninakivunja kwa damu ya Mwana Kondoo hicho kizuizi cha dhambi katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Mwana Kondoo ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, inaivunja kwa damu ya Mwana Kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
hiyo dhambi vunja kabisa, hiyo dhambi katae kabisa, hiyo dhambi vunja kabisa, vunja kabisa, jitenge nayo, jitenge nayo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hiyo dhambi inayonikinga kwa wepesi kwa damu ya Mwana Kondoo ninajitenga nayo, ninajitenga nayo kwa damu ya Yesu Kristo, najitenga na hiyo dhambi, najitenga katika jina la Yesu, najitenga na hiyo dhambi ambayo imekuwa kizuizi katika jina la Yesu, najitenga nayo, najitenga nayo kwa damu ya Mwana Kondoo, najitenga kwa jina la Yesu Kristo, najitenga nayo, najitenga nayo dhambi kwa damu ya Mwana Kondoo, najitenga nayo katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo najitenga nayo, najitenga nayo dhambi katika jina la Yesu, na kwa damu ya Mwana Kondoo najitenga nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu.
Kipingamizi chochote katika maombi yako ya siku 21, jitenge nacho, kiondoe kabisa, futa kabisa hicho
Kila kipingamizi chochote kwenye maombi yangu ya siku 21 katika jina la Yesu Kristo ninakiondoa, ninakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, ninakiondoa kila kipingamizi katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo ninakiondoa kipingamizi kwa jina la Yesu, kipingamizi kwenye maombi yangu ya siku 21 katika jina la Yesu ninakiondoa, ninakiondoa kila kipingamizi katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo kila kipingamizi katika jina la Yesu Kristo ninakiondoa, ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninakiondoa hicho kipingamizi katika jina la Yesu Kristo, ninakiondoa, ninakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, nakiondoa kwa jina la Yesu Kristo, nakiondoa kwenye maombi yangu katika jina la Yesu, nakiondoa kwenye maombi yangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Mwana Kondoo katika jina la Yesu
kipingamizi, ondoa kabisa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, Roho ya Mungu katika jina. Asante Bwana Yesu, asante Yesu kwa kutusamehe, asante Bwana kwa kutusamehe, asante Bwana Yesu kwa kutusamehe Baba, asante Bwana Yesu, asante Yesu. Endelea kuondoa, endelea kuondoa vipingamizi vyote, kila mipaka yoyote uliowekewa, kila mipaka, kila njia zilizofunguliwa kukuruhusu kukupeleka kwenye dhambi, kila maagano yote ya dhambi uliyowekewa, uwe ni uasherati, uwe ni uzinzi, ondoa, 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 kataa kabisa. Ingia, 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 ingia ndani kabisa ya kilindi cha moyo wako, ingia, ingia. Ombe Roho Mtakatifu, ni nafasi pekee leo Roho Mtakatifu akutukumbusha. Leo utatoka hapa ukiwa mwepesi, leo utatoka hapa ukiwa mzima katika jina la Yesu. Leo Mungu anakufungua, Mungu anakufungua leo. Anasema ya kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Leo ni siku nzuri ya kugeuza dhambi zetu zote kuwa nyeupe. Leo ni siku ambao majina yetu yanaenda kuandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, kinaenda kuandikwa upya. Ni siku ya milango mipya ya baraka, ni siku ya baraka mpya. Baraka za Yabesi leo tunakwenda kutembea nazo, tunaondoka nazo, tunaondoka nazo.
wa Nazareti aliye hai.
Ninakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo hicho kizuizi cha dhambi katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, ninakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, ninakiondoa, ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninakiondoa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, ninakiondoa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hiyo dhambi inayosimama mbele yangu kwa damu ya Yesu Kristo ninaiondoa kwa damu ya Yesu, ninaiondoa, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, ninaondoa, ninaondoa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, ninaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, ninaiondoa kwa damu ya mwana kondoo, ninaondoa katika jina la Yesu, ninaondoa kwa damu ya Yesu, ninaiondoa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, ninaiondoa hiyo dhambi inayosimama mbele yangu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo naondoa hicho kizuizi cha dhambi katika jina la Yesu kwenye maombi yangu haya kwa damu ya mwana kondoo, kinachozuia nisipokee majibu ya maombi yangu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu ninakiondoa, kwa damu ya Yesu ninakiondoa, kwa damu ya Yesu ninakiondoa, kwa damu ya Yesu ninakiondoa katika jina la Yesu, inaondoa kwa damu ya Yesu Kristo, inaondoa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, inaondoa kwa damu ya Yesu Kristo hiyo dhambi inampa shetani uhalali wa kuzuia maombi yangu kwa damu ya mwana kondoo, inaiondoa kwa damu ya Yesu, inaiondoa kwa damu ya mwana kondoo, inaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, inaiondoa katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kutusamehe dhambi zetu. Ninaomba sasa damu ya Yesu ipite kwenye kila moyo uliopo hapa. Futa hatia, futa hukumu. Sasa nafungua mbingu juu yako. Sasa nafungua mbingu juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akafungua mbingu juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Maombi ya Yabesi yakawe sehemu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakufungulie kila mlango wako uliokuwa umefungwa.
Amen.
Ukawe safi mbele za Mungu.
Amen.
Sasa uko tayari kupokea vinono kutoka kwa Bwana. Mpigie Bwana makofi. Mpigie Bwana makofi. Yaani shetani asikukumbushe tena tena tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Vipengele sita tulivyovizungumza kwa wale waliokuwa wanaviandika, tunaviunganisha na Warumi 8:26. Mtumishi wa Bwana tusomee Warumi 8:26.
Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Sasa kwa kuwa tumetakaswa, Roho Mtakatifu anaweza kushuka kwa nguvu ndani yako. Amen. Umetakaswa, Roho Mtakatifu anaweza kuwa sehemu yako sasa. Amen. Usimchafue tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika sadaka yako mkononi. Ombea sadaka yako, endelea kuomba. Muombe Mungu Roho Mtakatifu ashuke ndani yako sasa, kwa sababu umesamehewa dhambi zako, tumesamehewa dhambi zetu. Maombi yetu ya siku 21 kupitia sadaka hii na ile sadaka yako ya Jumapili ijayo na sadaka zako zote za hapa katikati, Roho Mtakatifu akapate nafasi ndani yako. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tumeshika sadaka zetu ikiwa ni alama Baba tumeiweka ya siku hii ya leo ya maombi haya Mungu wetu na Bwana. Baba, tunakusihi kabisa kabisa kanuni sita ambazo leo Bwana umeweza kusema nasi, Roho Mtakatifu umeweza kusema nasi Bwana, tunaomba zikawa mihuri ndani yetu. Kila kizuizi chochote, e Mungu Bwana wetu, kinachofanya tushindwe kujizuia kutenda dhambi Bwana, kupitia sadaka hii Baba, tunaenda kuvunja huo mlango, tunaenda kuvunja kabisa kabisa hizo chuma zinazotupeleka kwenye, zinazotuzuia tuache kutembea na Mungu tukatende dhambi. Baba, katika jina la Yesu, tunapokuja madhabahuni pako kutoa sadaka zetu Baba, Tunakusihi kwa rehema yako iliyo kuu, tukakuone Baba, tukaone milango yetu ikifunguka Baba, tukaone ukitujibu Baba. Maombi yetu ya siku 21 Bwana yasiwe ya bure. Anza sasa Baba hata kutujibu. Njoo huku ukimshukuru Mungu, kumtolea Bwana. Njoo ukimshukuru Mungu, ukimtolea Bwana.